Historia yake kwa ufupi ni hivyo. Kwa hiyo ni changamoto ambazo mimi nishawahi kuzipitia kusema kweli, na experience nayo. Siwezi kusema kile ni kitu gani.
Nani wa kwanza aliovuruga akili ya mwanangu? Nani?
Binadamu tu kosi.
Ah ah. Binadamu wana majina yao bwana Mocco.
Yani, kwa sababu sio mtu ambaye anafahamika.
Yeah.
Ni hao ambao tunaishi nao tu.
Alikuwa lakini mashallah.
Of course alikuwa mzuri, si unajua lazima
Lazima awe mashallah bwana, unasumbulikaje na nini?
hivyo. Kwa hiyo ilinila sana. Lakini baadaye nikaja nikarecover. Lakini kitu ambacho mimi nishai kiface, yani unakaa ushai kulala usiku kucha, unalala mpaka unaamka. Unalala tu, unaweza kulala tu unasinzia. Ndoto inaanzia pale pale mpaka unapoamka.
Mpaka unafahamuka. Yaani kama series fulani hivi yani.
Yani ukilala tu unaota. Unaota kweli yani. Yani ukilala kama uko macho, unaamka umechoka kwa sababu usiku kucha ulikuwa unaota. Ilikuwa noma sana. Kwa hiyo vitu extra vilitumika na nini, hadi nikaja nikarecover nikawa poa. Kwa hiyo
Extra unamaanisha nini? Ulienda kwa mtaalamu?
yeye mwenyewe tu kumfuata kumwambia kama nilikukosea basi tusameheane.
Ah, sio kweli bwana. Hebu niambie ukweli bwana, ulisolve vipi?
Ndio hivyo vya kuombana ombana tu misamaha. Sasa si unajua kuna kwa hujui bongo ina vitu vingi. Kwa hiyo story behind kwenye Nikilala ndo ilikuwa iko hivyo sasa.
Wow. Okay. Niambie studio session ya Napambana ilikuwa vipi?
Sensation Napambana ilikuwa poa sana kwa sababu imefanyika kama miaka miwili sijui, si mwaka mmoja umepita, muda mrefu kidogo, lakini ilikuwa poa.
Wapi kipindi uko Sinza ama I mean kipindi uko upande ule kule ama
Hapa Sinza hapa pa Waitini. Ya, ilikuwa poa tu, tulirekodi fresh kama kawaida tuligoa tukikutana mimi na bidada station waga zinakuwa poa.
kilikuwa kile kipindi ambacho yeye ipoje? Kipindi gani?
Kipindi gani kwa maana gani sijaelewa.
Alikuwa tayari ni Zuchu ama Zuhura?
Si mwaka mmoja alikuwa tayari mkubwa tu, yani alikuwa hivyo hivyo alivyo. Alikuwa vile vile alivyo. Alikuwa tayari na vitu vingi ya mangoma mengi ashafanya vizuri kwa sababu hiyo sio ngoma ya muda mrefu sana, lakini ina kama mwaka mmoja, si mwaka mmoja na nusu.
Okay.
Kwa session ilikuwa poa tu, tulitafuta idea ikarekodiwa. Mimi kama kawaida yangu nikafumua beat hivyo.
Ah, ina maana alikuja tayari ana wimbo ameshauandika.
Nadhani alikuwa na idea kitu kama hiko, alikuwa na some melodies, lakini vitu vingi tulifanya fanya pale, kwa aliandikia pale kwa asilimia kubwa.
Nice. Ile ina sound kama mbili tatu zinabadilika hivi kidogo. I love that idea. Nini ulikuwa unakiangalia sana?
Kwenye instrument
Yes.
Mi mara nyingi nikiwa nafanya production natamani sana kufanya ubunifu wa hali ya juu sana. Kwa hiyo nilikuwa natafuta tu tofauti kwa sababu tushazoea beat zile zile, muziki ule ule kila siku. Kwa hiyo tukawaza kuswitch kidogo kupata kitu chenye utofauti. Kwa hiyo nadhani ndio kimetengeneza pia uzuri zaidi kwenye wimbo.
Nice. Wimbo ume blow up by the way.
Umefanya vizuri sana.
Unaonaje matokeo yake?
Umefanya poa, naona unafanya vizuri.
Wakati huko Nikilala ina hit, huko Napambana, yani as an producer una hit like, bana hongera mashallah baby.
Sure.
I'm sorry jamani.
That's hivyo. Tunamshukuru Mungu kusema kweli, tukiwa wachoyo wa fadhila sana inakuwa sio poa. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu imekuwa kila anachokigusa kinafanya vizuri. Kwa hiyo nadhani tuko vizuri.
Nice.
Yeah, tuko vizuri.
Project ya mwisho umefanya na Alikiba ilikuwa ni lini?
Ilikuwa kama miezi 8 sijui imepita. Kama miezi iliyotoka, lakini kama miezi 8 7 sijui imepita.
Nice.
Ngoma yake ya Asali. Miezi kama sasa, lakini haijafika kama miezi 4 5.
Nani studio session ya msanii gani huwa inatumia muda mrefu zaidi?
Muda mrefu zaidi. Wako wengi, lakini sana sana nikiwa nafanya session na Kili au Mbosso waga tunachukua sana muda.
Zaidi.
Kwa sababu tunakuwa tuna kwa sababu nadhani kwa sababu tu ushikaji sana. Kwa hiyo tunakuwa tunafanya kazi lakini tuna vitu vingi vya ovyo vya kuongea sana sana Mbosso. Tunakuwa na vitu vingi, session inakuwa haiishi.
Mbosso si mwanao sana bwana.
Sasa wimbo mmoja unaweza kuleta wiki nzima tuna rekodi tu. Leo pia kiki, kesho snare, stories zinakuwa nyingi kuliko kazi, lakini waga tukifanya kitu tunaua.
Umefanikiwa kufanya na wimbo na Diamond ambao ni wa kwake?
Lakini hazijatoka bado.
Bado. Siku hizi hakuna zile story za ulifanya kazi na huyu, huyu hawezi kufanya kazi na wewe. Ulifanya kazi na huyu, huyu alikuwa hawezi kufanya kazi na wewe. Zamani ilikuwa kwamba tunakuja kuuliza Mocco, how do you handle that? Unajua zile. Unadhani wasanii huwa mnakosea wapi? I mean producers huwa wanakosea wapi? To the level msanii akiona huyu producer huyu kafanya kazi na yule yule, mimi siendi tena pale.
Sioni kama walishawahi kukosea kwa sababu mimi sio mtukufu kusema makosa ya watu wengine, mimi nimeweza kuyahandle.
Isipokuwa nahisi ni swala la wakati tu na ukuaji pia, kwa sababu hata wao nadhani sasa hivi wamekuwa wakubwa zaidi, wanajua, kwa sababu ujue mwanzo hata ile nguvu ya ule uhasimu sijui ndo beef wanaita kama ilikuwa kubwa tofauti na sasa hivi ukizingatia. Sasa hivi imegeuka imekuwa biashara moja kwa moja. Mwanzo ilikuwa ni biashara, lakini mashabiki walikuwa hawaitafsiri kama biashara.
Okay.
Mashabiki walikuwa wanaitafsiri kama ni beef kabisa yani. Kwa hiyo mashabiki ndio walikuwa wanatia sana hivyo vichochezi vinasababisha hata watu wa huku juu wanashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo nadhani sasa hivi pia mashabiki wameanza kuwa wanaelewa huu mchezo kwamba inabidi tufanye kila kitu, lakini mwisho wa siku sisi wote ni Watanzania, tunafanya kitu kwa ajili ya kukuza taifa na kupush industry yetu kwa pamoja.
Yeah. Kuna jamaa mmoja aliniambia Mocco pengine asingekuwa producer na